Mwema kila wakati. Ni mtume nani? Unitume mimi, nitume Bwana. Ni mtume nani? Unitume mimi, tume Bwana. Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa yasikie yakufuate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana. Mwambie jirani yako, tunatumwa wote kuinjilisha. Wapendwa taifa la Mungu, siku ya leo tumekuja hija, na tafsiri ya hija zipo nyingi tafsiri, lakini tafsiri ya haraka tu kwamba hija ni safari ya kiroho. Hija kama ni safari ya kiroho, tunaunganisha na tafakari hiyo kwamba zaidi ya safari ya kiroho, sisi pia maisha yetu ya hapa duniani ni hija. Na kama ni hija, ni safari yetu ambayo kwayo tunaalikwa tutembee na Mungu. Na kama tunaalikwa tutembee na Mungu, ndiyo hiki ambacho leo tumekuwa tukikumbushwa tangu maneno ya Baba hapo msalabani, tulipokuwa tunaeleza historia ya msalaba kusimikwa pale, na tumekwenda kwenye grote ya Mama Bikira Maria, lakini pia tukaja hapo mlango wa kuingilia kanisani, mfano mlango wa kuingilia katika maisha ya uzima wa milele. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha yako ni hija. Maisha ya mwanadamu ni safari. Lakini hija hii, hija sio safari tu, ni safari ya kiroho. Kama ni safari ya kiroho, inatudai sana kuendelea kujiungamanisha au kujiunganisha na Mungu. Tunajiunganisha na Mungu katika lipi? Kwanza kwa njia ya sala, na ndicho ambacho tumekifanya leo, kutoka nyumbani ulipotoka Dar es Salaam na hata ukaja hapa Bagamoyo, umekuja kusali na umejitenga katika safari hii ili uweze kuongea na Mungu. Na nina imani kubwa kabisa kila mmoja wetu kwa maelekezo ambayo Baba alitupa kwamba haujaja mtupu, umekuja na nia maalum. Lakini na nia hiyo ambayo umekuja nayo, tunatamani na tunategemea na tunafikiri na tunaomba ulivyokuja na nia zako hizo, usiondoke mtupu, unaondoka ukiwa mtu mwingine kabisa. Na jambo ambalo tunaendelea kujifunza ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48, tunaalikwa kuwa mwito wa utakatifu. Mimi naamini tunapotoka hapa tunakuwa watakatifu, si ndio jamani? Tumshangilie Mungu. Jamani, utakatifu ni mzuri, unapendeza na una ladha nzuri. Kwa hiyo ni imani yangu tangu tumeanza pale msalabani, watu wakabaki wanasali msalabani, tumeendelea na njia ya msalaba, tumeendelea kusali rozari, tukapata maelezo kwenye groto ya Mama Bikira Maria, na tumekuja hapo tumepata baraka. Ninaamini kila mmoja wetu leo kwa namna ya pekee ni mtakatifu. Mbarikiwe sana watakatifu wa Mungu. Sasa hali ya utakatifu ni moja, jambo la kuwa mtakatifu ni moja, lakini pia tufahamu shetani hafurahi sana tukiwa katika hali hiyo, Hali ya neema ya utakaso. Na najua wengi wetu tumeungama huko maparokiani, na hapo baadaye tutapewa rehema kamili tukiendelea kumshukuru Mungu baada ya kusali nia za Baba Mtakatifu. Basi tunaendelea na neema hiyo, na sisi ombi letu na nia yetu njema kabisa kwamba kwa walejio wote ambao wamefika hapa, wamekanyaga hapa, kwa kweli wasiondoke bure bure, waondoke na neema tele za Mungu. Na unapokwenda nyumbani, basi kwa neema hizo wewe ukawe baraka kwa hao utakaokutana nao, na ukawaambukize huo utakatifu ambao umeupata leo tangu ulivyoanza safari ya kuja hapa mpaka tutakapoweza kumaliza baada ya misa takatifu na kuweza kurudi nyumbani. Basi ndugu zangu, kama tulivyosema, maisha ni safari, lakini maisha ya Mkristo Mkatoliki ni mfano wa hija. Lakini tujue wito wa Ukristo Katoliki unasimikwa katika ubinadamu wetu, kwa sababu tunamwangalia Kristo ni Mungu na mtu, na sisi kama binadamu, Ukristo wetu, wimbo tuliowimba, unasimikwa katika ubinadamu wa kila mmoja wetu. Na wakati mwingine Waswahili wanasema ubinadamu ni kazi. Kwa hiyo wito wa Ukristo hauning'inii tu, ila unabandikwa hapo katika ubinadamu wa kila mmoja wetu. Na huo binadamu ambao tumepewa, tunaendelea kujifunza katika katekism kwamba ubinadamu huo unapyaishwa na kunolewa kwa mapaji ya Roho Mtakatifu. Na mapaji hayo, lakini tukianza pia na fadhila za kimungu ambazo kwazo tumebatizwa tukapewa imani, matumaini na mapendo, na kushirikishwa ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo, ukuhani, unabii na ufalme. Kwa hayo yanatusindikiza sasa katika kunolewa sisi kama Wakristo, pamoja na fadhila ambazo kwayo tunazipata katika maisha endelevu ya Ukristo. Na baada ya hapo tunakuwa Wakristo bora, hodari na imara kabisa katika kwanza kuishi Ukristo wetu, lakini zaidi ya hapo kujitakatifuza, na zaidi ya hapo kuwatakatifuza wengine, lakini zaidi kwenda kufanya kazi hiyo ya Mungu. Hayo tunaendelea kuyatafakari katika katekismu yetu ya Kanisa Katoliki. Lakini zaidi Mtume Paulo anawaandikia Wafilipi ile sura ya 4 aya 13, anasema ninayaweza mambo yote katika yeye mwenyewe anitiaye nguvu. Kwa hiyo sitaweza katika hali hiyo, kwa sababu neema na baraka za Mungu ziko pamoja nasi. Na vita vyetu sisi ambao jeshi la Mungu, jeshi la Mama Bikira Maria, si vita vya kimwili, ni vita vya kiroho. Na hivyo tunaalikwa kila siku kuhakikisha unapiaisha maisha yako kwa njia ya sala, unapiaisha maisha yako kwa njia ya neno la Mungu, unapiaisha maisha yako kwa njia ya sakramenti, zaidi kitubio na Ekaristi Takatifu. Lakini zaidi tunapiaisha maisha yetu kwa kuishi Ukristo wetu vizuri, kuishi Ukristo wetu vizuri. Tunajifunza waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ile ya 5, anaendelea kutueleza aya ya 18 na kuendelea hadi ya 23, ambapo huko tunaendelea kujifunza yale mambo ambayo yanaendelea kutuimarisha sisi kama Wakristo na kuweza kunolewa. Wapendwa ndugu zangu, wimbo ambao tulioimba kutoka Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19 hadi ya 20, tunatumwa. Tunatumwa wapi? Sisi ni wanafamilia. Tunatumwa kwanza ngazi ya familia zetu, lakini pia tunatumwa kama wanakanisa, Lakini pia tunatumwa kama wanajamii. Sasa hija yetu ya leo iendelee kuwa chachu kwa kuendelea kuboresha maisha yetu. Somo letu la kwanza, ndugu zangu, linaongea juu ya hekima. Mama yetu Bikira Maria ni kikao cha hekima, na hivyo sisi kwa maisha yetu, mama yetu Bikira Maria anatembea katika historia ya ukombozi wa mwanadamu, anatembea katika fumbo la ukombozi wa mwanadamu, fumbo la umwilisho wa mwanadamu. Na hivyo sisi kama wanalejio tunapomtafakari mama yetu Bikira Maria, moja ya sifa zake kati ya nyingi ni kikao cha hekima. Kikao cha hekima kwa kuwa ni katika mama Bikira Maria Kristu alichukua mwili kupitia yeye, na kwa uwezo huo wa Roho Mtakatifu basi tunaendelea kuona nguvu ya Mungu au nguvu ya utendaji wa Mungu katika mama yetu Bikira Maria, lakini pia katika sisi tulio jeshi kubwa la mama Bikira Maria. Na hivyo tunakumbushwa kuendelea kuchota hekima ya Mungu kwa njia ya sala na hayo ambayo nimeongea. Mama yetu Bikira Maria anabeba bendera ya mfano huo, na sisi pia tunatembea na bendera hiyo ambayo inaendelea kutukumbusha katika kila jambo tuombe hekima ya kimungu, na hekima ya kimungu inakuja kama tutakuwa na uchaji wa kimungu pia, ndugu zangu. Lakini zaidi ya hapo, somo letu la Injili limetueleza watu watatu: Mama Bikira Maria, Yesu na Mtakatifu Yosefu na hao wengine hao. Sasa linaendelea kutufundisha nini? Jambo la kwanza tunalojifunza ni kwamba katika maisha ya mwanadamu roho zetu hazitulii mpaka ziwe na Mungu. Kwa hiyo kujifunza kuwa na utamaduni au kuwa na desturi ya kutenga muda kwa ajili ya Mungu. Kama tulivyofanya hivi mwanzo wa mwaka, tumetenga siku hii ya leo kwa ajili ya kuja kusali. Kwa hiyo tunakumbushwa na kujifunza kwamba sisi ambao ni wabatizwa na tunatumikia kupitia vipaji ambavyo Mungu ametujalia kupeleka ujumbe wa Mungu. Lakini tuweze kupeleka ujumbe wa Mungu, lazima sisi wenyewe tuwe na nafasi nzuri ya kukaa na Mungu, nafasi nzuri ya kutafakari, kumtafakari Mungu, kumpa Mungu sifa na utukufu, kumsujudia Mungu, kumwabudu, kumtukuza. Hayo yanaendelea kutuimarisha sisi kuendelea kuwa askari wa jeshi la Kristo katika ulimwengu huu tunaoishi. Kwa hiki ambacho tumekifanya leo, ndugu zangu, tunazidi kuwapongeza na hamjapoteza kitu. Mko mahali salama, katika njia sahihi, katika neema ambazo Mungu anaendelea kutukirimia tunapokuja hija pia. Kwa hiyo tunakumbushwa jambo hilo, kuwa na muda wa kuongea na Mungu. Pengine hata katika familia zetu, unapoamka asubuhi, kujipa nafasi ya kuwa na muda wa tafakari, hata ingekuwa dakika 5 tu, ukiweza dakika 10, ukiweza 20, ukiweza 30, basi ili uendelee kuikabidhi siku yako kwa Mungu kwa njia ya sala na tafakari. Lakini pia unaporudi jioni kutoka kazini, wala unajipa dakika 5, 10 au hata 30, ukimshukuru Mungu kwa yale ambayo amekujalia kwa siku hiyo, na hivyo kuendelea kujiungamanisha na Mungu katika hali hiyo. Bwana wetu Yesu Kristo hawakumwona kwenye msafara, lakini kumtafuta yuko wapi? Yuko hekaluni. Kumbe na sisi hekalu letu ni kuwa ndani ya uwepo wa Mungu kwa neema ya Mungu na hasa neema ya utakaso ndani yetu katika maisha yetu. Kwa hiyo wanapouliza Baba uko wapi, tutarajie tuone pengine upo unasali. Mama uko wapi? Tutarajie kuona upo unasali. Pamoja na mizunguko yako yote, na sisi kama wanarejeo basi tunakumbushwa wajibu huo kwamba kutenga muda wa sala.
Kutenga muda wa Mungu, kutenga muda wa kuongea na Mungu, kutenga muda wa kuwasiliana na Mungu, ambaye Mungu ndiye anayetuwezesha kufanya hayo yote pia. Lakini zaidi ya hayo, tunakumbushwa sisi kama Wakristo kupata nafasi ya kujifunza imani yetu, kupata nafasi ya kujifunza imani yetu. Kama Wakristo, wakati mwingine tumejikuta kwa namna moja au nyingine, pengine hatufahamu mafundisho yetu vizuri, tunafahamu kwa juu juu tu, hata habari ya sakramenti pia, sakramenti ya ubatizo, kipaimara, komunio, sakramenti zinazotuingiza katika Ukristo. Lakini pia habari ya sakramenti za uponyaji, pako mtakatifu pamoja na kitubio pia. Lakini pia sakramenti za huduma, ndoa na upadre. Je, tunajifunza vizuri kuweza kuelewa namna zinavyotenda kazi pia? Ni wajibu wetu sisi kama Wakristo kupata nafasi ya kuwa na katekesi endelevu nyumbani. Hata unanunua katekisi msia maswali na majibu, katekesi mkubwa ambayo inatufundisha mambo makubwa na mazuri. Kwa hiyo tunakumbusha siku ya leo, ndugu zangu, moja ya jambo tunalowaomba katika hija hii kwenda kulifanyia kazi, kujipa nafasi ya kujifunza imani yetu vizuri. Na kwa sababu imani yetu baadhi yetu hatujui vizuri, kwa hiyo tabia nyingine imeibuka ya kutangatanga kiimani, ya kuhangaika kiimani. Na kuhangaika huko tunaweza kwenda huko na kule tukapata lishe duni ya kiroho na tukawa na kwashakoo ya kiroho ambayo kwayo haitukuzi vizuri. Tunakuwa watu wenye mahangaiko tu, na ndiyo moja ya njia ambazo shetani anafanya kuvuruga taasisi ya ndoa, ili hapo kwenye familia, hapo katika ndoa kuwe na vurugu hapa na pale, ili tusipate watu bora na wazuri kuendeleza kazi ya Mungu. Kwa hiyo tuendelee kuona mtego huo wa shetani kwamba ndoa kama taasisi ambayo Kristo mwenyewe ameanzisha imekuwa na upinzani mkubwa. Jambo mojawapo ni kutokufahamu vizuri imani yetu. Na ili tunaendelea kuwahimiza wazazi, nyinyi hasa jeshi la Mama Bikira Maria, jeshi la Kristo ndani ya Mama Kanisa Mtakatifu, kwamba kujifunza habari ya imani yetu, na kujifunza habari ya imani yetu kunaanza kwa kusikia na kujipa muda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Watoto kubatizwa kwa muda. Wakati mwingine tunapata changamoto, watoto wabatizwi kwa muda. Katoto kanazaliwa, nasema nitakabatiza labda Krismasi, labda sijui Pasaka, muda mrefu umepita, katoto hako kako kwenye mahangaiko makubwa kiroho pia. Lakini zaidi ya hapo, watoto ambao wanaopaswa kupata sakramenti ya Ekaristi Takatifu, tuna baadhi ya wazazi wanasema mpaka akue kue. Mtoto yuko darasa la ngapi? Yuko darasa la 4. Naambia kwa nini hajaanza mafundisho ya komunio ya kwanza? Anasema katoto haka nakaona kama akili hazijatulia tulia kidogo, ngoja tusubiri subiri kwanza. Lakini yuko darasa la 4. Nasema habari ya Mungu subiri subiri kwanza, habari ya dunia tayari yuko darasa la 4. Tungetegemea mtoto darasa la 3, darasa la 4 tayari yuko kwenye mafundisho ya komunio ya kwanza pia. Kwa hiyo ili baadaye tunaweza kuja kupata changamoto, watoto wanafika darasa la 7 hajapata komunio, hajapata kipaimara, basi masomo tena yanamzonga zonga. Kwa hiyo tunakuta hata sisi wazazi wenyewe hatupati fursa ya kuwasaidia watoto hao pia. Lakini sisi wenyewe pia kama Wakristo wakati mwingine hatujipi nafasi ya kujifundisha sala. Wakati fulani tulikuwa tunaendelea kutafakari mahali fulani kwamba watoto ambao wanaingia kwenye mafundisho ya komunio au kipaimara watakuwa na mtihani wa katekista wa kuandika, lakini watakuwa na mtihani wa kuongea.
Mtihani wa kuongea, oral test. Mtihani wa kuongea anaulizwa mtoto, akishindwa kujibu anaulizwa wazazi, ama baba ama mama. Wakishindwa basi mtoto ngumu kupata. Kwa hiyo nakuta mtoto anaulizwa sala ya imani haikumbuki, naulizwa mzazi anainamisha kichwa chini. Mama, baba anamwambia mama, hebu jibu hilo swali. Mama anajiumauma hapo mkwamo. Hebu sali sala ya kula chakula. Inasaliwa sala ya kilokole mpaka wanasema Mungu wangu alifundishwa wapi? Kwa hiyo hayo yote sisi kama wanajeshi la Mama Bikira Maria ndani ya Mama Kanisa Mtakatifu tunakumbushwa kujifundisha imani yetu vizuri. Na kwa kuwa tumekuwa na nusu elimu ya imani ambao wataalamu wanatuambia ni hatari kidogo kuwa na nusu elimu ya jambo lolote, ama unaweza ukapotosha watu, ama unaweza ukapata shida kwa sababu huelewi jambo hilo vizuri. Kwa hiyo sisi kama wanalejio tuwe chachu kuanzia ngazi ya familia, kuanzia ngazi ya jumuiya, lakini huko kama viongozi tukawe chachu ya kufanya mabadiliko na maboresho ya kujifunza imani yetu. Bwana wetu Yesu Kristo yupo kanisani, wamemtafuta huko, yupo kanisani, anawafundisha na anasikiliza. Pengine sisi wakati mwingine tunapata changamoto, hatupati muda mzuri hata wa kujifundisha kusali nyumbani, kuwafundisha watoto kusali au kama familia tu kusali hata mara moja kwa wiki. Familia zinazosali tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi kama wanalejio tumekuja huku hija, turudi tukiwa na nguvu mpya ya Mungu ambayo kwayo itusaidie kuendelea kudumisha imani yetu vizuri, ili watu wasitange tange kiimani. Umepata ugonjwa kidogo tu, basi unakwenda huko ama kwa mganga ama sijui kanisa gani, lakini tujue kwamba uponyaji kamili kabisa uko hapa kwa Yesu Kristo ndani ya kanisa Katoliki, na hatuhitaji kuyumbayumba huku na kule. Mama Bikira Maria pamoja na yote hakuyumbayumba, alisimama imara. Amekuwa na msimamo na mtazamo thabiti ndani ya kanisa. Kumbe na sisi pia tunakumbushwa kama wana Legio Maria, jeshi la Mama Bikira Maria ndani ya kanisa Katoliki, tuwe mstari wa mbele kuwakumbusha na kuwafundisha juu ya imani yetu. Na kwenye jumuiya kama mlejio uko hapo, hakikisha unakuwa na katekisimu ya kanisa Katoliki, sio ile ya maswali na majibu ya watoto. Katekisimu mkubwa ambazo zinaendelea kutufundisha vizuri juu ya imani yetu. Tukiweza kuifahamu imani yetu vizuri, hakuna mtu atakaye kuyumbisha, hakuna mtu atakaye kutingisha, wala hakuna rafiki atakaye kurubuni kwenda huko ambako wanaenda kuhangaika huko na kupata kwa shako ya kiroho pia. Wapendwa ndugu zangu, tunamwangalia Bwana wetu Yesu Kristo. Yupo sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunahangaikia malazi kwa maana mahali pa kukaa sawa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini uwekezaji wa imani tunafanyaje? Leo kutoka hapa kwenye hija, kila mzazi uweke nia. Ni wajibu wetu sasa kuona tunaendelea kuulisha wito huo kwa nguvu ya neema na baraka za Mungu ambazo zinaendelea kutuongoza kusimama vizuri, ili mwisho wa siku tutakapokuja kuitwa, basi tufike katika hali ya wito wa utakatifu. Ndiyo lengo ambalo Mungu amemuumba mwanadamu, umjue, umpende, umtumikie na mwisho ufike kwake mbinguni na si vinginevyo. Kwa hiyo tunapoangalia Mama Bikira Maria na Yosefu walihangaika kumtafuta mtoto Yesu, anatimiza wito wake wa kupeleka habari njema kwa wazee wa kanisa, kwa walimu, kwa wanasheria. Nasi pia tunakumbushwa kuwasaidia watoto wetu ili familia zetu zikawe imara na zikawe zenye nguvu, na familia zinapokuwa imara, basi jumuiya inakuwa imara, lakini pia ni kanda, sijui mtaa au parokia, zote zinakuwa imara. Kumbe sisi kama wanalejio tuendelee kuwa tungeweza kusema neno la haraka kwamba ni bikoni ya kiroho.
Beacon ya kiroho, tunafahamu beacon hata miaka 10 ngapi unalikuta jiwe pale. Maana hilo jiwe ndio linaonyesha ramani yako, unaishia wapi, unaanzia wapi. Sisi beacon yetu ya kiroho kama wanajeshi la Mama Bikira Maria iwe ni uchaji wa Mungu, na tuwekeze imani ndani ya mioyo yetu tukitakatifuza wenyewe, lakini pia tukaweze kutakatifuza wenzetu. Kama tulivyosema kwenye somo la kwanza, hayo yote yatawezekana tukiomba kwanza hekima ya kimungu. Lakini zaidi ya hapo, ndugu zangu, tunapomshukuru Mungu, mama yetu Bikira Maria anatufundisha mambo mawili muhimu: kuwa na utii kwa sauti ya Mungu. Pengine katika nyakati hizi tumepata mahangaiko makubwa sisi wenyewe binafsi, lakini pia tumeletea taharuki jamii kwa sababu hatutii sauti ya Mungu, tunatii ulimwengu unavyotuambia. Watu wanavaa hovyo hovyo, watu wanaishi tu hovyo hovyo. Kwa tunajifunza mahali fulani, Baba Askofu anasema katika nyakati hizi, zamani watu wakiokota machupa wanaitwaje jamani? Wanaokota makopo huko barabarani. Hawa wanaovaa nguo zilizochanika chanika kwenye magoti na kwenye huko kwingine wanaitwaje? Hata siku hizi ndio wanavaa nguo hizo ndugu zetu, na zinanunuliwa kwa gharama kubwa. Uongo kweli? Tuwaiteje hao watoto wetu? Wanaenda dukani, supermarket, wananunua nguo hizo kwa gharama kubwa, tunawaiteje? Dunia imegeuka au iko sawa sawa? Sasa sisi jeshi la Mama Bikira Maria tusimamie hilo. Mungu ni mwema kila wakati. Mama Bikira Maria alisikia sauti ya Mungu akasema, nitendewe ulivyonena. Hakuwa na kupindapinda. Na sisi kama wanajeshi wa mama yetu Bikira Maria ndani ya Mama Kanisa Mtakatifu tunakumbushwa, kama una mtoto leo anayevaa hivyo, pengine mtoto wa jirani, mtoto wa mwanajumuiya, mtoto labda wa ndugu, mtoto wa rafiki yako, pengine anapitia hayo pia. Kwa hiyo tuwasaidie pia. Maona vijana wanaweka heleni huku, vijana wa kiume wanaweka heleni, tunauliza ni kina nani sasa hao? Kina mama wanaweka heleni na kina baba nao wanaweka. Ni za bandia, wametoboa kweli masikio? Kisa na mkasa ni nini? Kwa hiyo kijana mpaka anakufa ametoboa sikio, yuko kwenye jeneza ametoboa sikio. Mzazi unajisikiaje hapo? Mtoto amelala kwenye jeneza ametoboa sikio na heleni, na amejichola chola manini nini hayo. Kwa hiyo sisi kama wanajeshi tuendelee kuona baadhi ya jamii zinaumwa, tunahitaji kuzisaidia, na Mama Bikira Maria alisimamia hayo. Tunaamini tutashinda kwa msaada wa Mungu. Na ndiyo nia yetu na ndiyo lengo letu hilo, kwamba sisi kama walejio, basi Mama Bikira Maria alisimama imara kuhakikisha familia inakaa vizuri na Mtakatifu Yosefu pia. Sisi kama wanajeshi la Mama Bikira Maria, uwe baba uwe mama, ni jeshi la Mama Bikira Maria kama walejio, basi tujitahidi kwenye sala zetu kuendelea kuombea hayo, kuendelea kuombea hayo ili siku moja tunaamini tutapata ushindi tu, sababu haya ni mapito tu, dunia inaenda hivyo inaenda hivyo. Kwa hiyo tunapojifunza kwa Mama Bikira Maria utii kwa Mungu, kwa sauti ya Mungu ambayo ndiyo inaendelea kutuongoza kuona katika namna njema watu wetu wanaishi. Lakini zaidi tunajifunza kwa Mama Bikira Maria moyo wa unyenyekevu. Moyo wa unyenyekevu. Unyenyekevu ni kuwa tayari kupokea yale ambayo tunapewa ama na wakubwa wetu ama na Mungu mwenye mamlaka ya juu kabisa. Katika nyakati hizi tunapata mahangaiko wakati mwingine kwamba habari la unyenyekevu linakuwa ni gumu kidogo, ngazi ya familia, lakini pia ngazi ya jamii Na kuendelea pia. Amri ya nne inasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Lakini tumekuta vijana wanaodhuru wazazi. Haidhuru hata wazazi pia wamewadhuru watoto wao, lakini vijana wenye nguvu wameshindwa wengine kwa sababu zinazofahamika au ziko juu ya uwezo wao, hawawaheshimu tena wazazi. Baraka hiyo wataipata wapi? Sisi kama walejio tunakumbushwa siku ya leo, Yesu aliwatii wazazi wake. Siku tatu wanamtafuta na wamemkuta hekaluni, basi baadaye akaacha akawafuata. Nasi pia tunakumbushwa pamoja na maneno yote aliyojibishana na mama pale, mama aliyaweka yote moyoni. Nasi kama wanajeshi ya Mama Bikira Maria tunaweka yote moyoni, mahangaiko, mashida na matatizo, lakini tukijua tu kwamba tunasugua goti kwa Mungu, tukiendelea kumwomba atusaidie na atuongoze, ili basi mwisho sote tuweze kufikia utakatifu. Tusingefurahi kuona mama unaingia mbinguni, baba anafungiwa mlango na watoto wanafungiwa mlango. Walau isingekuwa nzuri tena kusikia baba unaingia mbinguni, mama anabaki huko na watoto wake wawili. Naona baba na mama na watoto, tuhakikishe kwamba tunakwenda mbinguni kwa sababu tumepewa Mama Bikira Maria. Nafikiri mnaifahamu hadithi ya Mama Bikira Maria kuwapeleka watu mbinguni. Ndugu yetu Petro aliulizwa na Yesu, mbona watu wanaingia ingia kiolela? Sasa mzee, natimiza wajibu wangu vizuri. Shida nini? Amuonyesha mama huyo. Mama akafanya, wanaingia tu mbinguni. Kwa hiyo maana yake Mama Bikira Maria ukimuomba unafika mbinguni. Fika mbinguni. Kwa hiyo mama hafanyi kazi bure. Unaposali rozari kwa heshima hiyo na kwa nia thabiti, tunaamini mbinguni tutafika tu. Na hiyo ndio kiu yetu, na pengine ndio hamu ya mama yetu Bikira Maria kwamba tunaposali rozari basi itaweza kutufikisha mbinguni.